Yes, hello, wana Pi Network, naomba nitoe mwongozo, ni rekodi video ambayo itaonesha ama inaonesha jinsi ambavyo hawa wafanyabiashara watakapoweza kutengeneza application zao. Mfano wewe mtu umeshamsajili kwenye Pi kwa kutumia labda user ID yako, tuzungumzie invitational code yako. Si tayari anajulikana kwamba ni mtu ambaye wewe ndio uliomleta. Maana yake labda yeye ndio tufanye huyu ndio mtu ndio mwenye hardware. Kama yeye ana hardware na wewe ndio uliomleta na amejisajili na Pi, kwa hiyo maana yake ana app mbili, ana app ya Pi Mining na ana app ya Pi Browser. Kwa hiyo yeye kama anataka atengeneze application kwa ajili ya kurasimisha biashara yake, kwa hiyo atakuja hapa kwenye hii kitufe kilichoandikwa develop pi.com, ambaye ni hiyo nini .pi, okay, sorry, ni develop.pi. Anabonyeza hicho kitufe. Akibonyeza hicho kitufe kitafunguka. Sasa hapa tunazungumzia nani? Ni developer, huyo IT engineering ambaye anayemtengenezea hiyo application. Unaona hapa chini pameandikwa it seems that there is no apps currently available at this time, but you can create your own anytime. Then you create app. Unabonyeza kwenye create app. Kwa hiyo hapa inakuja kumletea sehemu, umeona the name of the apps, description of the app, hiyo description ya huo mfumo unaotaka utengeneze na vitu kama hivyo. Sasa haya mambo mimi na wewe hapa hatujui kinachoendelea. Kwa mtu ambaye ni developer na ni IT anayejua kudevelop hizi applications, maana yake core team wameshamrahisishia kila kitu. Yaani njia ni nyepesi, ni yeye tu kuweza kufanya hili zoezi. Kwa huyu mtu anatengeneza application ambazo zitakuja kutumika baada ya Open Mainnet kufunguka. Kwa hiyo maana yake anakuwa anaitengenezea biashara yake kutengeneza masoko mapema kabla huko mbeleni. Unajua kupata wateja inatumia gharama sana, watu kutangaza matangazo kwenye maredio. Leo hii unaletewa mfumo ambao tayari una wateja kibao. Wewe kazi yako ni kutengeneza application za kusubiria bana, baadaye ikija kupita hii application yako, maana yake you can be a rich of customers. Yaani utakuwa ni tajiri wa wateja hapo baadaye. Mimi kazi yangu nimemaliza. Kikubwa ni utekelezaji. Asante.